Habari, sisi ni MD
Habari, sisi ni MD.
na leo tuna mada isemayo, ni kweli kwamba wanaume wengi hubadilika kipato chao kinapoongezeka au wanapopata pesa?
Ndiyo, ni kweli. Wanaume wengi hubadilika kipato chao kinapoongezeka kwa sababu moja kubwa, kwamba mwanamme hampendi au hapendi kuwa na mwanamke ambaye anamjua wakati ana shida. Kwa mfano, wanawake wengi kwenye jamii wanalalamika, nilimkopea mkopo benki, nilimsaidia pesa za interview, nilimsaidia mpaka amepata hiyo kazi, nilimtumia nauli, nilimsaidia vocha, nilimsaidia hiki na hiki na hiki, lakini sasa hivi kipato chake kimeongezeka na mimi hanithamini tena. Hiyo mada ni hilo, hiyo swala ni kubwa sana kwenye jamii zetu, na sababu kubwa ni kwamba mwanamme hampendi mwanamke ambaye anajua shida zake. Mfano hai nilionao ni kwamba kuna mwanamme na mwanamke walikuwa ni wanandoa, wanaishi pamoja. Mwanamme kipindi hana, mwanamke alikuwa anamsaidia mwanamme wake, anampa hela ya vocha, anamsaidia hela ya nauli kwenda kwenye interview, anamsaidia vitu mbalimbali. Lakini mwanamme alivyopata alikuwa hamjali tena mke wake. Baadaye kipato cha mwanamme kikashuka, akawa sasa ndo amejirudi tena kwenye hali ile ya zamani, anajishusha. Katika maongezi mwanamke akamuuliza, kwa nini kipindi kile ulivyokuwa umepata pesa ulikuwa hunikumbuki, na wakati ulikuwa unajua mimi na uhitaji na mimi kipato changu hakikuwa kizuri? Mwanamme akajibu kwamba kipindi kile ningekusaidia ungeniona nina pesa, ndio maana nilikuwa sikusaidii, lakini mke wangu umenisaidia sana. Kwa hiyo ni ukweli dhahiri kwamba mwanamme hampendi mwanamke ambaye anamjua kipindi hana kitu au kipindi cha shida. Anapenda mwanamke ambaye atamjua kipindi ana maisha mazuri, ana uchumi wake umekaa vizuri, ana pesa hivyo. Lakini mwanamme hampendi mwanamke ambaye anajua shida zake. Ndio sababu kubwa inayopelekea mwanamme kubadilika.
Ni kweli, hata mimi naona kwa upande wangu hilo swala ni kweli kabisa. Hayo ni maoni yetu. Nini maoni yako wewe mtazamaji wetu? Tuandikie maoni yako kwenye comment, tutasoma maoni yako hapa hapa.